Kwa mara nyingine tena, polisi nchini Uganda wameripotiwa kumtia mbaroni mwanasiasa Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine, kiongozi machachari wa upinzani nchini humo ambaye pia ni mgombea wa urais katika uchaguzi wa mapema mwakani. Wine alitangaza habari ya kukamatwa kwake katika ujumbe aliyotuma Jumatano tarehe 30 Desemba katika ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Twitter bila kutoa maelezo ya kina. Inasemekana kwamba mwanasiasa huyo chipukizi alikamatwa katika eneo la Kalangala la katikati mwa nchi akiwa pamoja na wakuu wa timu ya kampeni zake za urais. Baadaye akapelekwa nyumbani kwake akiwa chini ya ulinzi mkali na sasa kwake kumezingirwa na maafisa wa polisi. Wine ambaye kwa sasa ni mbunge wa eneo la Kyadondo Mashariki alikuwa amesisitiza kwamba ataendeleza kampeni zake za urais katika maeneo yote ya nchi licha ya tume ya uchaguzi ya nchi hiyo kutangaza kusitisha kampeni hizo katika baadhi ya maeneo kwa kisingizio cha kuzuia kuenea zaidi virusi vya korona. Tume ya uchaguzi nchini Uganda imetangaza tarehe 14 Januari mwaka ujao wa 2021 kuwa siku ya kufanyika uchaguzi mkuu katika taifa hilo, ambapo Rais Yoweri Kaguta Museveni anayeiongoza nchi hiyo kwa zaidi ya miaka 30 sasa anatazamiwa kuchuana vikali na Bobi Wine wa chama cha upinzani katika uchaguzi wa urais. Kwingineko, karibu watu 26 wameuawa baada ya milipuko kutokea katika uwanja wa ndege wa Aden huko Yemen, muda mchache baada ya maafisa wa serikali mpya ya Yemen kuwasili nchini humo. Duru za serikali na kimatibabu zimeliambia shirika moja la habari kwamba ingawa hakuna afisa yeyote wa serikali aliyeathirika, zaidi ya watu 50 wamejeruhiwa. Kipindi moshi ulipokuwa unavuka kutoka uwanja huo wa ndege huku watu wakikimbia kwa nusuru waliojeruhiwa, kulisikika mlipuko wa pili. Ukanda wa video wa shirika hilo la habari la AFP umeonyesha kile kilichoonekana kuwa kombora lililolenga uwanja huo wa ndege. Baadhi ya maafisa wamewalaumu waasi wa Kihuthi wanaoungwa mkono na Iran katika shambulizi hilo. Hatimaye Waingereza sasa wanajitayarisha kuugura rasmi Umoja wa Ulaya baada ya mapatano kufikiwa baina ya nchi hiyo na umoja huo kuhusu ushirikiano baina yao kwenda mbele. Zaidi ya miaka 4 tangu wapiga kura nchini Uingereza wapige kura ya kuondoka katika umoja huo, nchi hiyo sasa itaondoka katika soko la pamoja la umoja huo Alhamisi tarehe 31 Desemba.
In less than 48 hours, we will leave the EU single market and the customs union as we promised, and yet British exporters will not face a sudden thicket of trade barriers, but rather, for the first time in the history of EU agreements, zero tariffs and zero quotas.
Hatua hiyo inatokea huku bunge la nchi hiyo Jumatano likipitisha upesi mapatano hayo, kumaanisha sasa yamekuwa sheria katika nchi hiyo. Makubaliano hayo ambayo yamo katika kurasa 1240 baina ya EU na Uingereza yalifikiwa juma moja lililopita baada ya mazungumzo ya muda mrefu ambayo wakati fulani ilionekana kwamba Uingereza ingeondoka Umoja wa Ulaya bila mkataba wa aina yoyote. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.